Watu tunajaribu mambo mengi ili kufanya ngozi zing'ae, zionekane laini na kuwa na ngozi yenye kuvutia ambayo watu wataipenda na kukusifia. Katika mchakato huo tunatumia baadhi ya bidhaa za kemikali ambazo huathiri ngozi na kusababisha madhara zaidi kuliko manufaa. Katika miaka ya hivi karibuni, konokono ameonekana kuwa kirutubisho cha kutunza ngozi. Kiasili konokono ana uwezo wa kujilinda na kujitengeneza upya yeye mwenyewe. Uteute wa konokono umejaa vimeng'enya kama vile tindikali ya hyaluronic, glycoprotein, proteoglycan, viua wadudu na peptide za shaba ambazo hutumiwa katika bidhaa za urembo na kuzifanya ziwe maarufu kwa wapenda urembo kwa sababu ya kuwa na faida ya kuilinda ngozi isiharibike, kupata maambukizi, kukauka na isiathiriwe na mionzi ya jua. Zinatoa matokeo mazuri zinapotumiwa kwenye ngozi ya binadamu kwa sababu inaupa uso unyevunyevu na kufanya ngozi ionekane kama kijana mdogo. Hizi ndio sababu ute wa konokono kutumika kama tiba ya ngozi. Una virutubisho vya kuzuia kuzeeka. Mtaalamu mmoja wa ngozi alisema kuwa endapo konokono atawekwa katika mazingira ya kumshinikiza kiasi, huzalisha uteute mzito kwa lengo la kujilinda binafsi na adui. Uteute wa konokono husaidia ngozi ya binadamu kwa kuifanya kuwa na unyevunyevu, kuzuia kuzeeka, kuondoa makunyanzi, makovu, kutibu ngozi kavu na michirizi. Pia kuamsha utengenezaji wa collagen na elastin, hulinda ngozi yako kutokana na sumu mbalimbali mwilini, hulainisha ngozi yako, kurekebisha tishu zilizoharibika na kurejesha unyevu. Unafifisha makovu na michirizi. Uteute wa konokono una vipengele viwili vinavyoboresha urekebishaji wa tishu na kukuza kwa haraka seli ambazo huzalisha nyuzinyuzi za kwenye ngozi ambazo husaidia ngozi kuponya makovu, kuondoa michirizi na makunyanzi. Unaua bakteria. Konokono ana uwezo wa kuua bakteria wanaosababisha chunusi kwenye ngozi. Ngozi yako itabaki bila kusumbuliwa na bakteria ikiwa utatumia mara kwa mara. Unatibu chunusi. Ikiwa unakabiliwa na tatizo la chunusi, uteute wa konokono ni mojawapo ya matibabu bora kwa sababu ina viua wadudu vya asili ambavyo husaidia kupambana na bakteria ambao husababisha chunusi. Kwa kuongeza tindikali ya glycolic, pia husaidia kuzuia tatizo la chunusi kwa kusafisha ngozi na kuondoa seli za ngozi zilizokufa na kuzibua vitundu vya ngozi vilivyoziba. Tahadhari za kuchukuliwa. Usiende kuokota konokono ili kuweka usoni. Kwanza osha konokono kwa sababu ya maambukizi ya bakteria. Ukishindwa, kuna bidhaa madukani zilizotengenezwa kwa uteute wa konokono. Kama ni mara yako ya kwanza, jaribu kiasi kidogo kwanza uone jinsi ngozi yako inavyoitikia. Pia hakuna mtu mwenye uhakika ni virutubisho gani huchangia kupata manufaa kwenye ngozi ya binadamu.
Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.